Bana, tumefika kwa mkurugenzi wa Magic Builders International. Jamani, mnaulizaje mimi ndio unatoa wapi hela? Si hapa. No, unatoa wapi hela? Wote utakuwa unalala na nyoka. Haya, hela nazitoaga hapa Magic Builders International. Happy birthday to you boss. Amezaliwa katimiza umri wa miaka naogopa kusema miaka yake kwa sababu ukute mimi ni mkubwa kuliko yeye, lakini amenishinda. Ni aibu. Usiseme miaka, watu wanaanza kulevo. Kuna watu waliofikia umri kama wa mkurugenzi wetu hapo, ndio kwanza hawajui mbele. Bana, nimekuletea zawadi. Sisi bana hatuongeagi sana watu kutoka Katoro. Mimi ni watu kutoka Katoro na tuna zawadi nyingi of course. Natamani kupatie nje na hizi dola bosi wangu. Nje na hizi dola mia mia hivi. Hizi ngoja niziweke hapa kwanza. Dola zitakusumbua uanze mara utoke hapa uende wapi. Mimi bwana sina cha kukupa, yaani sina kitu. Kwa kweli sina kitu. Nitakupa kidogo nilichobarikiwa. Sina kitu. Hapa nimetoka benki kwa sababu yako tu. Sina kitu kabisa bosi wangu. Sina kitu kabisa. Wewe Mungu akujalie tuzuie hata hii. Usiseme eti tumezipunguza, zimeenea, ziko milioni. Usiseme tumezipunguza, ziko milioni. Mungu akubariki, uendelee kuishi. Unajua bana, matajiri hawafi. Sasa akifa familia zetu zinaishije? Inabidi muombee tu. Kwa muda unakaa unamwambia, Mungu Baba, mimi lolote linikute kwa ajili ya bosi wangu. Bana, Mungu akubariki sana. Endelee kusupport vijana. Of course kuna watu wengi wanatamani kufanya kazi na hii kampuni ya Magic Builders International kwa sababu haina longolongo. Matajiri wamenyooka kama unavyoona ni vijana wamenyooka.
Nalipa milioni tu.
Basi.
Au naongeza?
Basi ngoja niongeze, mimi ni nani nikubishie? Nikubishie mwisho wa mwezi unakaribia.
Kweli.
Hebu zuia na hii tu. Mimi acha nibaki tu na hii milioni 3. Anyway, utajua mwenyewe mwisho wa mwezi.
Na dola nabaki nazo unaenda wapi?
Hizi dola? Wewe nipata dola 300.
300.
Hata dola 300 hivi. Mimi nikushukuru sana bosi wangu. Bana, ukisikia nasema tumia Magic Builders International, kampuni za Magic Builders International, tumia White Scheme, tumia si Magic Gypsum Board, tumia si Deco Mix. Ndio hao wenye hivyo vitu. Yale mavitu yote wenye nao hawa hapa. Bana, mimi ngoja tu nikatafute hela nilipoteza. Shukrani sana.
Asante sana. Ubarikiwe.
Hapa nimempa milioni 2, si ndio? Dola 300 ni shilingi ngapi? Karibia laki. Hiyo si kama milioni 3.
Nakwambia nakusikia, nakwambia naomba nikuulize swali.
Niuliza.
Hivi mbona kabla ya kufanya ulikuwa unanikea, ulikuwa unanipigia simu, ulikuwa unanipigia simu asubuhi kabla hata sijakupigia mimi. Siku hizi sioni simu, sioni message, sioni chochote.
Asa hiyo si ilikuwa kabla.
Kabla ndio nini?
Utanielewa tu, hiyo ilikuwa kabla.
Sasa kama mimi nakuuliza swali unaniambia kabla kweli. Yaani ulikuwa unalipa kodi wewe, ulikuwa unanipa hela ya nywele wewe, ulikuwa unanihudumia. Siku hizi sijui umekuwaje.
Ah, hiyo ilikuwa kabla. Jamani, sasa unashindwa kutofautisha kabla na baada. Hiyo si ilikuwa kabla.
Yaani mbona mimi sikuelewi?
Jamani, sasa nikuulize kitu labda. Sawa.
Nakusikia.
Ushai kuona wapi rais anafanya kampeni baada ya uchaguzi?
Yaani jibu ndio au hapana. Rais ushai kuona wapi rais anafanya kampeni baada ya uchaguzi? Ushai kumuona rais anafanya kampeni baada ya uchaguzi?
Nayo hapana.
Aya, ushai kuona nani mgonjwa anapewa dawa baada ya kupona?
Hapana.
Sasa wewe unashindwaje kutofautisha kabla na baada? Yaani siku zote ina maana, kwa mfano sawa, mtu akishakuwa kiongozi hawezi kuanza tena kuhangaika na kampeni. Kinachofuata hapo ni hela zinahamia kwenye kazi.
Aha.
Umeelewa?
Aha. Kwa hiyo ilikuwa kampeni.
Jamani,
Kwa hiyo hiyo ilikuwa kampeni.
nimekwambia ilikuwa kabla.
Haya, tusije tukaongea sana. Naomba mniambie wifi yangu imeisha.
Hebu naomba nisaidie kukata nani, kama kuna sehemu yoyote nyekundu hapo iguse. Sawa.
Sawa.
Hiyo michezo ilikuwa kabla. Sawa.
Kwa hiyo nikati unanitumia hiyo hela.
Jamani, mimi situmi hela saa hizi, sawa. Labda uniambie nikushauri jinsi ya kupata hela, sio kutuma hela. Michezo ya hela nishaacha, sawa. Kama unataka kupata hela, sawa, kuna bahati nasibu ya taifa, National Lottery. Namba nisikilize kwa makini hapa, usikilize usisikilize ni juu yako, sawa. Hiyo ni hela ndogo tu, hata ukiwa na 200 unacheza shilingi 2,000 ndo kabisa unakuwa unaweza kushinda mamilioni ya fedha mpaka milioni 50. Na ukikosa nafasi ya kushinda milioni 50, kuna nafasi ya kupata zawadi, kuna bajaji, kuna bodaboda, sio kuna ma TV, yote hayo unaweza ukajishindia. Sawa, kuna mchezo unaitwa Tamba na Namba, kuna mchezo unaitwa Spin for Cash, sawa. Kuna mchezo unaitwa Toboa Chap Chap, umeelewa? Haya, kuna hii baluni, kama huwezi kucheza labda hayo mambo mengine, kuna mchezo wa baluni mule, sawa. Huo baluni ni kugusa tu, unakuwa kama unapuliza, ikikaribia nani una withdraw, sawa. Ukitaka kucheza sasa, unaweza kuwa unajiuliza unachezeje. Unabonyeza kwenye website www.nationallottery.co.tz. Cha muhimu sasa, unavyojisajili promo code unaandika bahati herufi kubwa 4 bahati 4, au kama una kisoswadu unaweza ukanani ukabonyeza nyota 149 nyota 88 leli, au mawakala wako nchi nzima, wewe unaangalia tu National Lottery, bahati nasibu ya taifa. Hivyo amini ushinde. Mimi najua umenisikia hata kama unisikilizi. Halo.